Aliyekuwa afisa habari wa Young Africans Haji Sunday Manara kabla ya kufungiwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ameingilia kati mgogoro wa vita ya Simba Sports Club na mwekezaji wao Mo Dewji. Haji Manara amemwagiza Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Young Africans, kutaka kumaliza mgogoro baina ya Simba na viongozi na wanachama ambao unaendelea kufukuta kwa hivi sasa, kwa sababu Engineer Hersi Said ni mwenyekiti au ni rais wa vilabu vyote barani Afrika. Haji Manara amesema kuwa kwa kuwa wewe ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika pamoja na urais wako wa Young Africans, unapaswa sasa kuwaita viongozi wa Makoro, Mohamed Ngungus na jaribu tena kuwaagiza wamalize haraka mgogoro wao. Kazi yako mojawapo kama chairman wa vilabu vyote barani Afrika ni kuhakikisha unamaliza na kutatua migogoro ya hivi vilabu visivyo na weredi. Tutakushangaa sana na tutaendelea kukushangaa kwa kuendelea kukaa kimya huku moto ukiwa unaendelea kuwaka pale Msimbazi. Na wakibisha iambie kamati ya utendaji ya CAF hii timu iuzwe kushiriki hata lile kombe la shirikisho, wangonjee Muungano Cup wakapapatuane na KVZ au Jang'ombe, ndipo warejee tena kwenye mashindano ya vilabu vikubwa barani Afrika. Ni maneno kutoka kwa Haji Manara kwenda kwa Engineer Hersi, mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika ikiwemo Simba Sports Club. Ina maana engineer anahusika kwenye kutatua migogoro yote ya vilabu barani Afrika, anaweza kuamua kile ambacho kinaendelea kwa wekundu wa Msimbazi, japo sio kazi yake kwa sasa, kwa sababu kinachoendelea ni kati ya viongozi na viongozi wa Simba Sports Club. Hivyo bado swala lake halijawa katika stage yake ambayo anaweza kufanya aweze kuingilia kufanya maamuzi kama anavyodai Haji Sunday Manara kwa kumtuma Engineer Hersi ambaye ni rais wa klabu ya Young Africans, wapinzani na watani wa jadi wa Simba Sports Club, lakini pia ni mwenyekiti na rais wa vilabu vyote barani Afrika kwa sasa.